Yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wetu popote pale ulipo, bila shaka mzima wa afya unaendelea kutufuatilia na kujua mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu nikwambie, karibu tena kwa mara nyingine. Kama huja subscribe unaweza ukafanya hivyo, nafasi ni yako. Hakikisha unaungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao wametuamini wakatupa macho pamoja na masikio ili kusudi tuweze kuwatumikia kwa kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, kumekuwa na story kwenye vijiwe vya soka kuhusiana na Jean Othos Baleke kutajwa kuomba kuondoka Simba Sport Clubs kwenye dirisha dogo la usajili. Yes, kumekuwa na hayo maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kuwa Simba pia huenda akamwachia au wakamwacha ende zake, kwa sababu tunafahamu Jean Othos Baleke ni mchezaji wa TP Mazembe na tayari ameshawasilisha ombi la kutaka kuhamia kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na inatajwa yeye mwenyewe anafurahia na anatamani sana kujiunga na Yanga kwa hivi sasa, ambapo taratibu inabidi zifuatwe, Yanga waende kwenye klabu ya TP Mazembe ili kusudi waweze kuweka makubaliano na kuweza kumchukua. Kuna wachezaji kadha kadha ambao wamekuwa wakitajwa akiwemo Moses Phiri. Yes, ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wanatajwa zaidi kutimkia Dar es Salaam Young Africans msimu ujao ama kwenye dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kukichapa hapo. Yes, Wakongo hawa wamekuwa wakivutiwa zaidi na Yanga kuliko Simba. Tunaona Yanga ndio timu ambayo imejaza wachezaji wa Kikongo wengi zaidi ambao wanakipiga hapo, lakini yes, sijui itakuwaje, kuja tusubiri mpaka hapo muda utakapofika, tutaona je, Othos Baleke ataachiwa, kwa sababu mpaka hivi sasa Simba iko kwenye harakati za kutafuta washambuliaji ama mshambuliaji mmoja ambaye atakuwa pale mbele. Je, ni nani ambaye ataachia nafasi ya washambuliaji kama sio Jean Othos Baleke? Ndiye mshambuliaji ambaye anategemewa kwa hivi sasa kwenye klabu ya Simba Sport Clubs. Yes, hii ni kubwa sana na inahuzunisha, inaweza kuwa ni pigo sana kwa wanasimba kama hawatopata mbadala wa huyu mshambuliaji ambaye ataondoka, lakini Lobi Manzoki anatajwa kurejea. Tusubiri tuone uji wake, huenda ukaja kuleta mabadiliko zaidi kwenye kikosi cha Simba Sport Club.